Sikia ikwambie hii kitu moja ambayo hujui. Hata ufanye wema kiasi gani, ujitume, ujitoe kiasi gani, ukatoa mpaka yaani ukafanya kwa uwezo wako, asilimia 99 umefanya mema tu, umejaa kwenye kapu. Iko moja tu ile ya 100 ambayo inakamilisha 100 itakayo kufanya uwe na ilo kosa lako hilo lionekane kwa watu ni kosa. Na hii binadamu ilifu inasahau ile mema yote uliofanya 99 kwa sababu ya ile moja tu uliokosa inafuta ile wema yote. Kuna maneno ingine ya watu ni ya kusikiliza, ingine ni ya kuachana nayo. Ukifanya unajisikiliza maneno ya watu itakupoteza. Hebu kumbuka tu hata ile kipindi ya Yesu, hii mtumishi ya Mungu ilikuja duniani, wakati wa kuikamata ilikuja na mapanga na Rungu. Mwanafunzi mmoja ya Yesu ikatoa sime ikakata sikio moja kati ya ile watu iliokuja kukamata Yesu. Yesu pale pale akaishika ile mtu kwa sikio ngwe, kitu sikio akarudi pale pale kama vile mtu hajakatwa sikio. Lakini hii Wayahudi haikuona hata ile wema aliofanya Yesu pale ya kurudisha sikio la mtu ambaye amekatika, kuamini tu kwamba hii ni mtu, ni mtoto ya Mungu, bado ikakamata Yesu kama kawaida. Lakini ilipofika wakati watu ndio akajua kwamba hivi kumbe imeua mwana wa Mungu. Kwa hiyo hata binadamu kwenye maisha iko hivyo. Rafiki mimi amenitendea ubaya, usione tu naongea hapa, nimekasirika sana, nimekasirika sana. Selea nchi hainiruhusu, ila nilikuwa natoa sime na Rungu na simbo nachapa mtu. Kwa hiyo maneno ya watu sumu, naponya na ua. Kuwe makini, omba Mungu.